Amkeni, amkeni, amkeni! Hapa Bongo ukikosa bando basi umekosa kila kitu wanakwambia. E bana, unajua nini kilichomo ndani ya mitandao ya kijamii? Nadhani sasa umepata kichwa cha habari. Acha nikupe dondoo au utamu ulioko haudaku. Wanakwambia kwamba niseme, acha niseme, Haji Manara atoa povu zito kwa Mwijaku. Bana, unalijua? Sasa ngoja nikupe kitu chenyewe. Unajua nini? Baada ya Mwijaku kumcheka sana Haji Manara na kumwambia kwamba kuna kitu kilivuja kama unavyojua, si unajua Manara amekuwa ni mtu wa kona kona nini, kutafuta ugari huku na huku na huku nini. Sasa kuna sauti ambazo zilikuwa zikivuja za kuwasema vibaya viongozi wake. Si unajua Manara mambo yake yale. Lakini sasa kitu kikaja kikawa kizito sana upande wake na akakosa raha kabisa. Na alipokosa raha akaona atafute furaha sasa. Katika kutafuta furaha akaona pambane na huyu jamaa, yani apambane na huyu chawa wake. Kumbuka Mwijaku wakati mwingine alikuwa anawasifia watu wawili. Alikuwa anamsifia Diamond pamoja na Manara. Hawa watu ambao walikuwa na yupo nao karibu sana na walikuwa wakimsaidia hata pesa wakati mwingine. Sasa kilicho wagombanisha hao wawili kati ya Manara pamoja na Mwijaku ni kwamba Mwijaku tukumbuke alivyotembea na wale watoto wanachuo wakapigana na tetesi ikawa nzito, lakini baadaye Manara aliingilia kati na kumsema vibaya Mwijaku. Mwijaku akaliweka moyoni, na lilipomtokea la Zailisa kwa Manara, basi Mwijaku akawa anacheka vibaya. Unajua mtu kucheka, unajua unamwombea adui yako baraa, ndio likawa limewakuta hawa. Na tunaona hapo hapo kwa Haji Manara mambo yakawa sio poa upande wake, akawa mnyonge, lakini akaona nisiwe mnyonge, nife kishujaa. Akapambana na Mwijaku, akaita TV yake na kumwaga mambo mazito yanayomhusu Mwijaku, lakini japo sio mazuri kwa upande wetu. Kama una mtoto karibu inabidi umtoe kidogo ili niweze kusema, yaani kwamba hapo alikuja kusema kwamba basi ngoja niseme kwamba Haji Manara alimwambia kwamba Mwijaku, mbona sisi hatusemi? Wewe umekuwa ukinisema kwamba mimi sijui nikiwekwa natakiwa nikamatwe niwekwe kwenye jua kali ngozi yangu ibabuke, lakini nimekukalia kimya. Sasa wewe mimi nikianza kusema kwamba Mungu alivyokuumba amekuumba masharaa, yani mtoto yani akawa anamsifia maumbo ya nyuma ya Mwijaku, yani Manara bana akawa anamsifia mwanaume huyo eti kwamba amejaliwa nyuma, yani mashara kitu kimevimba. Wewe una maoni gani kuhusiana na utani huu wa Mwijaku na Manara? Je, upi unauma, ule au huku Manara huku Mwijaku? We upo wapi hapo? Dondosha comment hapo chini.